TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Serikali imetoa agizo kwa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA kufuatilia utekelezaji wa bei elekezi ya mbolea kwa wafanyabiashara. Agizo hilo limetolewa bungeni na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akijibu swali la mbunge wa Sikonge Joseph Kakunda katika bunge la 14 jijini Dodoma, swali alilolielekeza kwenye vifungashio vidogo vya mbolea.
Bei elekezi ya kilo 50 kama ni shilingi 75,000, maana yake mfungashaji yoyote anapofungasha kilo 5 hatakiwi zile kilo 5 5 mifuko 10 thamani yake izidi kiwango cha shilingi 75,000 ya bei elekezi. Na tumeshachukua hatua, tulichukua hatua kwa kampuni ya Minjingu, tuliwagundua kwamba wanachukua mfuko wa kilo 50, wanafunga kilo 5 5, wanauza shilingi 13,000. Maana yake ukijumlisha mifuko 10 ya kilo 5 5 inakuwa 130,000. Tukawachukulia hatua, na ninatumia bunge lako tukufu kuwaambia makampuni yote wasibadili msingi wa bei elekezi. Msingi wa bei elekezi kama mbolea ni shilingi 75,000 kilo 50, maana yake ukifunga kilo 20 ni lazima thamani ya kilo 20 isizidi cost per unit ya kilo 50. Kwa hiyo na natumia nafasi hii kuambia TFRA popote walipo wahakikishe wanafuatilia ili wafanyabiashara wasitake advantage katika jambo hili.
Waziri Bashe akabainisha maboresho ya bei elekezi za mbolea katika vifungashio vya ujazo wa kilo 5 hadi kilo 50.
Na mwongozo wa bei utakaotangazwa hivi karibuni, na muagiza mkurugenzi wa TFRA kwamba tumekuwa na utaratibu wa kutoa bei elekezi ya kilo 50. Sasa waweke na ujazo wa kilo 5, kilo 10, kilo 20 na kilo 50.
Pamoja na ufafanuzi wa bei elekezi ya mbolea, Waziri Bashe akajibu swali dogo la nyongeza la mbunge wa jimbo la Mpanda Vijijini Moshi Kakoso kuhusu ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa tumbaku.
Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Kakoso na wakulima wote wa tumbaku, serikali inafanya mkokotoo wa namna gani wakulima wa tumbaku na wenyewe waweze kupata kuwa sehemu ya skimu ya ruzuku, na tutatoa mawasiliano kupitia muunganiko wao wa TCJE ili waweze kuelewa namna gani na wao watafaidika katika msimu huu. Mwaka jana na mwaka huu wakulima wa tumbaku hatukuwaingiza kwenye mfumo wa ruzuku kwa sababu mfumo wetu wa ruzuku ulitazama zaidi mazao ya chakula kuliko mazao ambayo sio ya chakula. Kwa kuwa tunatoa ruzuku kwenye pamba, tunatoa ruzuku kwenye korosho, hatutaacha kuwapa ruzuku wakulima wa tumbaku kama wakulima wengine katika nchi yetu.
Waziri Bashe akafafanua utatuzi wa changamoto za mbolea ya ruzuku zilizojitokeza wakati akijibu swali dogo la nyongeza la Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa.
Nikiri, tulivyoanza mfumo wa ruzuku kulikuwa na changamoto. Changamoto zilikuwa nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tulikuwa na changamoto ya mfumo wa distribution, lakini vile vile changamoto ya waagizaji wa mbolea kuamini kuwa serikali itawalipa, changamoto ya watu kutokuwa waaminifu. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote, mkifanya tathmini ya mwaka jana na mwaka huu, changamoto zilizokuwepo mwaka jana nyingi zimetatuliwa na serikali, na tutaendelea kuboresha mfumo wa ruzuku kila siku kwa sababu changamoto zinajitokeza mpya kila kukicha. Serikali itaendelea kuboresha mfumo, hatutouacha mfumo wa ruzuku kwa sababu tunaamini kwamba tuna wajibu wa kuwasaidia wakulima wadogo na tutaendelea kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Hauwezi kufananisha changamoto za mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu hakuna changamoto ya usambazaji, tumehusisha vyama vya ushirika, tumehusisha halmashauri husika katika usambazaji wa mbolea, tumeendelea kujenga mfumo kwa kutumia wenzetu wa IGA kuongeza security kwenye mfumo wetu ili kupunguza matatizo yaliyokuwepo mwaka jana. Kwa hiyo naamini kwamba tutaendelea kuboresha mfumo wetu siku zinavyozidi kwenda.
Wakulima kote nchini wanaendelea kunufaika na mbolea ya ruzuku awamu ya pili kutoka serikalini, mpango uliopunguza makali ya bei ya mbolea na kuchochea uzalishaji tija shambani.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.